Kwa majina naitwa Aziza Aslam, diwani wa viti maalum, natokea wilaya ya Kinondoni, kata ya Mzimuni. Nimeweza kupiga kura kwa vizuri kabisa, utaratibu sio mbaya sana. Unasoma jina lako, unapata namba, unaingia kwenye chumba, wasimamizi wanakupa kura, unapiga kura. Nimepiga kura kwa urahisi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, hususan wa kata ya Mzimuni na mitaa yote minne, mtaa wa Idrisa, Mwenye Mkuu, Mtambani na Makumbusho, tujitokezeni twende tukapige kura. Ni haki yetu ya msingi kwa kila Mtanzania na kila mwananchi wa kata ya Mzimuni. Mwitikio naona ni mzuri, nimeona watu wamejitokeza na bado tunaendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi. Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania na kila mwananchi wa kata ya Mzimuni na mitaa yake minne yote. Hili zoezi linakwenda mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi muda huu kwenda kupiga kura.
Naitwa Richard Michael Mgana, diwani wa kata ya Kigogo. Leo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejitokeza na mimi nimejitokeza hapa kutimiza haki yangu ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi ninaowataka kwa ajili ya uniongozi kwenye mtaa wangu. Zoezi linaenda vizuri, lakini niendelee kuhamasisha wananchi wajitokeze waje kupiga kura mapema ili waendelee na shughuli zao zingine za kawaida, kwa sababu sisi wananchi tuna desturi ya kusema nitaenda baadaye, nitaenda baadaye. Kwa mimi niwaombe wananchi wangu wa Kigogo wajitokeze mapema kama walivyojitokeza wengine kwenye vituo vingine, waje wapige kura, alafu warudi majumbani watulie, wasubiri kutangaziwa matokeo. Sababu hili zoezi linaenda mwisho mpaka saa 10. Kwa hiyo niwasihi wananchi popote pale walipo waende kwenye vituo ambavyo wamejiandikisha, wapige kura, wasisubiri nitaenda baadaye, nitaenda baadaye, waende sasa hivi. Lakini mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri. Wananchi wakija kwenye vituo na wao wanajua, wanaangalia majina yao, wakishaona majina yao wanaingia kwenye vituo vya kupigia kura, wanapiga kura. Kwa hiyo elimu ile ya kupiga kura wanaifahamu. Ndio maana wengi wakija, kitu cha kwanza anaangalia jina lake. Akishaliona jina lake anaelekea sehemu ya kupigia kura. Anapiga kura, baada ya hapo anatoka anaendelea na shughuli nyingine.